Dilemma must balance debt repayment with service delivery without stoking interest, Mr. Kimotho. Without stoking unrest. 5 billion a day debt stress for Ruto. Na mnajua alikuwa ameenda China.
Yeah.
And Kenya will this year pay 1.8 trillion, over half of the country's debt to its creditors, highlighting the growing burden of debt that has spiraled to 11 trillion. And we're talking of 11 trillion. With debts maturing, a public hostile to new taxes and a looming International Monetary Fund programming. President Ruto walks an economic tightrope that will define his presidency. Alafu hapa wame highlight the former presidents wenye wamekuwa na madeni zenye walifikisha. And one of them, that is Mwai Kibaki, yake ilikuwa 1.9 trillion in his time of ruling and leadership. The former president, that is Uhuru Muigai Kenyatta, yake ilikuwa 8.6 trillion. And now we're talking about what any times zenye wamekuwa leadership.
Yes.
And now let's talk about that is our president William Ruto. He stayed for how long? Amemaliza term yake ni 11 trillion, Mr.
Hajamaliza.
Kimotho. So can you say what is the future?
Na wengine wamekuwa compare na ile the time period yao yote of 10 years.
Yes, yeah, leadership.
Na huyu unaona hata hatujamaliza 3 years na unaona, eh? Although ninajua wataanza kusema kulikuwa na ile madeni ambao walipata, waliachiwa, wakaweza kuinherit yote wakienda kuimaliza, but at the end of the day lazima wa come up na what is the way forward, because the nation now unajua wananchi ndio wana complain, nyinyi hamfai kucomplain.
Aliachiwa.
Mnafaa sasa mkuje na ways and strategies ya jinsi ya kuhandle certain this situation. Na pia at the same time ndio bado huo sio mwisho wa madeni, sababu inamaanisha bado tunaona juzi tuliona president alikuwa five visit kule China na kuna mambo bado ambayo yako pale.
There are goodies Wakenya wameletewa, so I don't know.
So inamaanisha na pia ukumbuke sasa we also need to see a balance of our economy, of our debts ambazo ziko pale, because hatuwezi simamisha kila kitu, hatuwezi simamisha mambo yote tena tulipa madeni. Lazima mambo yakuwe ya balance na yaweza kufanya nini. So it's high time that the 50 plus advisors wafanye kazi yao.
Wafanye kazi yao ama tu. And 11 trillion, the national debt has hit hiyo yenye nimesema 11.02 trillion for President Ruto back from China. Unajua alikuwa ameenda China, and they're saying that he's back with fresh promises.
Yeah.
Number one, that is economic support, including multiple infrastructure development. And left and they're adding and saying the stakes are dizzying. Yes.
So tutangojea tu tuone, kwa sababu unajua the end bado tunakaribia kutengeneza budget na budget iweze kusomwa. So we are really hoping that watafanya kitu, because at the end of the day unajua lazima mambo yaendelee, lazima mishahara ilipwe, lazima madawa hospitali, nini, yale mambo mengine, county lazima wapatie funds zao. So there are so many other things ambazo ziko associated, but at the same time nini, hiyo gap ama hiyo ratio ya madeni compare na the other president of 10 years na huyu ndio nafikiri anaenda kumaliza 3 years, it's something that na wanafaa waiangalie na waweze kuiaddress.
Yeah, and in addition to that, the National Treasury Cabinet Secretary wanasema that the president has to delicately balance debt repayment and providing services to the public without increasing tax burden. Because unajua haya madeni yote yanalipwa na wananchi.
Definitely ni mwananchi.
So what should we expect? Unajua ni kama wanatry kuambia wananchi, jijazieni what you should expect in the coming budget.
Unajua sasa kama ni in expectation ni kulipa, kutakuwa na nini, hiking of our taxes. So inamaanisha kama ni mafuta, kama ni other products ambazo ziko pale.
Mafuta haijapanda na 7 shillings, Mr. Kimotho.
Unajua sasa tunakusudia, unajua maybe kama imepanda, imepanda kwa sababu hatukuwa na hii maneno. So kama kuna haya maneno ambayo yatakuwa priority ya kudili tuweze kulipa, inamaanisha bado kuna some of the levies, some of the taxes zitakuwa increased pale, some of the products zenye tulikuwa tumejua zitaongezeka, some of the import duties zitaweza kuongezeka pale. So we are really hoping to see what now they are going to do.